Umurage TV.
Ilikuwa leo usiku nilipata message aseme tuwe macho, Maimai itakuya kutushambulia kubeba mangombe. Kisha message nikaisukumia kwa MONUSCO, nikaisukumia mu FARDC kujue nao wajue information. Kawa saa za asubuhi tukalamu, tuko na wasiwasi, ng'ombe zikasimama pale kufikia saa 3:30 pembeni ya kaa yetu. Maimai kumbe walikuwa wanalala pembeni ya kaa, akakamata ng'ombe. Kisha tukasukuma mamesaje, watu walikuwa wanalamukia mu makazi fasi kwenye wanasemaka mubatuganyi. Kufika mbele kulikuwa wanaume ine kwenye kulikuwa kaa ya kijeshi, ndio kwenye Maimai ilikuwa inalala. Kwa kuona watu wenye wanaenda mu makazi wakalamuka, wakaanza kimbia, wengine wakaingizana mukisambo. Yeye mwenyewe alikufa, Pasteri Munyamahoro, wakampigia risasi mkifua, ikachomokea mtumbo, mtu anakufa.
Bali mkutana mshamba, alikuwa déjà mshamba,
Alikuwa bado hayakuwa mshamba, iko kumbukani tu pale fasi kwenye wanaitaka karibu na manyumba ya Bideri na Hagai, ndio kwenye walikutania na Maimai kumbugani, wakaanza wakimbiza, yeye akapigiwa risasi pale pale akakufa.
lakini inajulikana kwamba pale kwenye kukambi ya réfugiés tunajua kwamba kunapatikana jeshi la taifa. Nini ambao wamefanya
Pale kwenye nasema fasi kwa Mubatuganyi kulikuwa kaa ya kijeshi katoka, hakuna jeshi tena mwenye alikuwa mbele yetu.
pale mkambi? Hakuna wanajeshi ambao wamepatikana pale kukambi ya wa réfugiés.
Iko ndani, tuliwapatia message akasema hawawezi enda bila kupatia ruhusa ya mkubwa. Na ruhusa ya mkubwa ilitoka nyuma ya saa na mangombe ilishaenda.
Ya balibeba mang'ombe ngapi?
Alibeba ng'ombe 25.
Watu wangapi ambao wamefariki?
Amefariki mtu mmoja, Pasteri Munyamahoro, na mwenyari wengine wanaonekana saa hii.
Wengine wote wameonekana.
Wameonekana kabisa.
Sasa kwa leo, kwa saa hii ambayo tunaongea, mnaona hali iko namna gani? Jeshi la taifa limewafuatilia hao Maimai.
Hali haiko sawa, tunaona kabisa hatulinde. Tulipatia MONUSCO na ikachunga kama oda kutoka wapi. Kwa leo tunaona kabisa tutakufa, tutafikia mwisho wa kumalizika kabisa.
Sasa mnaomba nini serikali ya DRC na hasa MONUSCO ambayo mko nayo pale?
Tunaomba kabisa watuongezee pembeni, watuongezee jeshi na MONUSCO waiongezee kusudi tuone kama Mungu atasaidia tunaishi kwa amani.
Lakini president, hamwezi mkaomba kutoka pale kama mnaona hamuna usalama wa raia pale, hamwezi mkaomba ili wabebe Minembwe au fasi zingine kwenye mnaweza pata amani ya kudumu?
Hatuwezi omba ile wenyewe wanahusika na amani, wakati tunawaambia hatuna amani, wakati hawawezi kutuchunga, ndio wenyewe wanaweza kutusafirisha, wanajua kwenye kuko amani, wanatubeba.
Asante, tunakushukuru president, na tunawapatia pole sana.
Asante kabisa.
Umurage